Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mama mzazi ya kwake Diamond Platnumz, Mama Simba la Masimba. Mama Dangote bwana, Mama Dangote. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Zuchu. Leo watu pia wanaendelea kumuishi Zuchu, lakini siku ya jana Mama Dangote hakumuishi. Leo pia Mama Dangote hajamuishi, lakini pia ameendelea kukaa kimya. Sasa kitu ambacho Mama Dangote amekifanya, licha ya Zuchu kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini siku ya jana hiyo yeye akamposti Diamond Platnumz akiongea hivi, nadhani tumsikilize hapo.
Kuna umri ukifika ndio maana unafufuliwa ukiwa na miaka, yaani kule kwa sisi Waislamu kwa miaka 30 na kitu pale ndio peponi unaingia hivyo. Sasa muda huu ndo handsome unakuwa umekolea. Unaweza kusema kijuso, can I guys please? Unaweza kusema kijuso. Ukifika hapa kushika ndevu nini mjarabu unakuwa umepoa kama unavyoniona. Kama sio mimi nenda kamwambie miaka hii. Lakini kidogo nataka kwa mbali na ustafu na babies ambazo ni kupa treatment nzuri. Platinum.
Okay.
Kuna umri ukifika ndio maana unafufuliwa ukiwa na miaka, yaani kwa sisi Waislamu kwa miaka 30 na kitu pale ndio peponi unaingia hivyo. Sasa muda huu ndo handsome unakuwa umekolea. Unaweza kusema kijuso, can I guys please? Unaweza kusema kijuso. Ukifika hapa kushika ndevu nini mjarabu unakuwa umepoa kama unavyoniona. Kama sio mimi nenda kamwambie miaka hii. Lakini kidogo nataka kwa mbali na ustafu na babies ambazo ni kupa treatment nzuri. Platinum.
Okay.
So hiyo ni video ambayo Mama Dangote kaweza kuposti, alafu akaandika kijuso. Diamond mwenyewe amekuja na kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond kipenzi cha Mama Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba T wetu anazidi kutufurahisha. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba 30 plus being super HB oh beautiful that is naked truth. Huyu akasema kwamba kaka Nasibu, naomba uninunulie iPhone 13 kakaangu. Huyu akaja akasema kwamba Michael Jackson, Bob Marley, Diamond Platnumz from Africa. Kwamba Michael Jackson from America, Bob Marley from Jamaica, Diamond Platnumz from Africa. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi siwezi Didi. Yakasema kwamba wewe naye kama mjinga vile. Uliona ulimuona sifa tu zimekujaa mitandaoni, kuna mitandaoni fanya yako. Kwa sababu kwamba huyo Didi kampa nini? Acha ujinga wewe. Yakasema pia kwamba njooni muone mtumishi wenu huku anatukana watu. Kwa sababu kwamba ulivyotoa meno sasa utafikiri unatafuta bwana. Kwa sababu kwamba wewe ndo Mrs Didi, namchukia mtu anayesema vibaya msanii wangu namba 1 duniani. Fyu, sura yako mbaya kama ukoko wa jana. Kwa sababu kwamba ila wivu bwana. Yaani hapo unaona wivu kijana kutoboa. Yakasema pia kwamba wewe utakuwa sio mwanaume, usha refti. Yakasema kwamba mke mwenzio nini au idiot. Yakasema pia kwamba mafanikio utayaona kwa tochi lione. Yakasema pia kwamba na wewe ni mme mwenzio. Yakasema kwamba kitambo mbona. Huyu akaja akasema pia kwamba Waislamu hawavai misalaba kaka. Yakaja akasema true, kwa sababu kwamba wanavaa ule mwezi unaochorwa kwenye msikiti au kwa sababu kwamba anavaa sanamu la haya bwana, hapa naona wameanza ku sasa kwamba shida unaleta ujuaje kwenye vitu usivyovijua. Anasema kwamba kaongelea Uislamu, wewe ni Muislamu, wewe sio Muislamu, pita kule. Kwa sababu kwamba yani nyie mnaojifanya wajuaji ndo mashine tu. Anasema kwamba haya, wewe ni Muislamu, unafanya nini kwenye mitandao ya kijamii ambayo imejaa nyimbo haramu? Unafanya nini huku kumejaa mavazi nusu uchi? Unafanya nini huku kumejaa lugha chafu ambazo hazina maadili? Na nimeuliza yeye kwamba nimemuuliza yeye, wewe unaingilia vitu visivyokuhusu. Pilipili uso ile na kuashia nini? Log out Insta, kaa usome Quran kama wewe kweli ni mcha Mungu. Yakaja akasema pia kwamba yani ukisema update kila kitu cha kwenye maandiko anasema kwamba utalala njaa mjomba. So huyu hapa anasema kwamba ukisema uupdate na uishi kutokana na kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye maandiko, Hapa anasema utalala njaa mjomba. Kwa sababu kwamba Diamond wetu yakasa pia kwamba Mama Dangote, kwani hujaona Zuchu anasherekea leo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa? So watu wanamuuliza Mama Simba kwamba yeye hajaona Zuchu anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu akaja akasema kwa hiyo kama anasherehekea unataka mama wa watu afanye nini? Jamani, si amposti. Amposti amtakie heri. Kwani kuna shida gani jamani? Amposti amtakie heri. Sema heri ya kuzaliwa Zuchu. Au akaja akasema pia kwamba mtaka mke mcha Mungu ndo huyu. Anasema kwamba mvaa misaraba sidhani. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mme halali wa Tanasha Donna ni Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba koma wewe. Kwa sababu kwamba mbona makasiriko umekula wewe kweli? Kwa sababu kwamba unadinywa mjinga wewe, makasiriko yako wapi? Huoni ana Zuchu? Mpaka uanze kusema ni mume halali wa Donna. Kwa sababu kwamba namkubali sana mwanao Mama Dangote. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz nembo ya taifa. Kwa sababu kwamba Muislamu anachata na hereni na amesuka. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu si Muislamu, huyo ni kafiri. Anasema Muislamu hawezi kuwa kama huyo. Mwanzo alafu mimi nilikuwa nafikiri neno kafiri ni kama neno ambalo ni baya kwa watu wasokuwa Waislamu. Kumbe bwana, kafiri sio tusi wala sio neno baya, ila ni neno ambalo, yani kafiri ni mtu ambaye sio mwamini wa dini ya Kiislamu. Anaitwa kafiri. So mimi mwanzo nilikuwa nasikia kafiri wewe. Namna gani tena wewe? Yakaja sasa pia kwamba zingatia, inabidi uwe bebes sio bebe, ni bebes. Kwamba inabidi uwe na bebes sio bebe, ni bebes. Sasa kwamba anasema you are the SHHT brother. Yakasema kwamba Simba la Masimba kutoka miamba ya Tandale. Labda kwa Waislamu, bati Mungu akikupa amekupa tu, haangalii mara mbili mbili. Kwa sababu kwamba sio kama yule wa nenda kamwambie. Kwa sababu kwamba penda sana uishi maisha marefu kijuso. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli. Hivi Mama Dangote ujue leo Zuchu kazaliwa au ndo unamkataa kiaina? So huyu hapa anamkumbushia kwamba Mama Dangote leo Zuchu kazaliwa au ndo unamkataa kiaina. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unataka kusema Juma Jicho hana hela ndio maana akamuomba mama kwamba Mama Samia Forokobe. Anasema kwamba sikubali, naenda kusema. Na maana gani huyu? Haya jamani.